Wiki ijayo dunia inatarajia mkutano mkubwa wa nchi tajiri duniani ujulikanao kama G7. Naye rais wa Marekani Joe Biden anatarajiwa kuhudhuria kikao hichi ambacho kinatazamiwa kwa hamu kubwa kuona yale yatakayojiri. Basi fuatana nami katika Washington Bureau kwa taarifa kamili. Hii ni Washington Bureau, jina langu ni Sunday Shomari. Na rais wa Marekani Joe Biden anaelekea Uingereza na Ulaya, ikiwa ni ziara yake ya kwanza nje ya nchi ambayo inapelekea ishara kwamba utawala wake unathamini uhusiano wa karibu na mataifa ya Magharibi wakati inakabiliana na changamoto ya COVID-19 na mabadiliko ya hali ya hewa, vilevile vitisho kutoka China na Russia. Tuungane basi na mwenzangu Hadija Riami kwa taarifa kamili.
Ndege za kivita za Uingereza zinafanya doria kwenye ukanda wa pwani wa Cornwall na maafisa wa polisi 6,500 wamepelekwa huko wakati Uingereza ikijitayarisha kwa mwenyeji wa viongozi wa Marekani, Ufaransa, Ujerumani, Italy, Japan na Canada. Mkutano wa G7 huko Cornwall ni ziara ya kwanza ya Rais Joe Biden nje ya nchi kama kiongozi wa Marekani. Baada ya miaka 4 ya uhusiano wenye mivutano na mataifa ya Ulaya chini ya utawala wa Rais Donald Trump, Biden amepokelewa kwa vizuri huko Ulaya, amesema mchambuzi Thomas Klein Brockhoff.
The attempt to rebuild trust, lost trust of allies, is at the heart of the agenda, and that message comes across loud and clear.
Swala la juhudi za kujenga tena uaminifu ambao umepotea liko juu kwenye ajenda ya washirika.
Makovu bado hayajapona vizuri kwa mujibu wa Klein Brockhoff.
There's a sort of a lingering suspicion that Joe Biden could be an outlier,
Kuna aina fulani ya hofu inayotanda kwamba Biden anaweza kuwa mtu tofauti, ni kama kuleta afueni kati ya marais wawili wenye msimamo wa kihafidhina na Marekani iliyobadilika kwa muda mrefu ijayo.
Hata hivyo, wachambuzi wanasema viongozi wa G7 wataonyesha umoja wao wenye nguvu kwa changamoto mbalimbali zilizopo. Creon Butler ni mshauri wa zamani katika serikali ya Uingereza kuhusu G7, hivi sasa yuko Chatham House.
The COVID recovery.
Kwa jumla, kufufua uchumi baada ya COVID ni ajenda ya juu. Unaweza kuona hivyo kwa njia ambayo Uingereza inayowasilisha kwenye mkutano.
Mwenyeji wa mkutano Boris Johnson ameahidi kwamba G7 itasaidia kutoa chanjo dunia nzima ifikapo mwisho wa mwaka 2022. Kugeuza matamshi haya kuwa kweli ni muhimu sana, anasema waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Gordon Brown.
I think it's no exaggeration to say that Friday's G7 is a life and death meeting.
Nadhani sio kuongeza chumvi ukisema kwamba mkutano wa Ijumaa wa G7 ni swala la maisha na kifo.
Its decisions will determine who is vaccinated and safe and who remains unvaccinated and at risk to die.
Ni uamuzi ambao utaangalia nani amepatiwa chanjo na yuko salama na nani amebaki bado hajapata chanjo na yuko katika hatari ya kufa.
Viongozi wa G7 pia watalenga katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Biashara na kodi pia yako juu katika ajenda. Mawaziri wa fedha wa G7 wiki iliyopita waliunga mkono mpango wa kuwepo kwa kiwango cha kima cha chini katika kodi ya ulimwengu cha asilimia 15.
This bit is really quite revolutionary, as indeed is the agreement on sharing tax rights around, so not just in the location where the tax residence of the company is, but also in locations where a company may have very large revenues but pay very little tax.
Hii kwa kiasi ni mapinduzi ya kweli. Kwa hakika ni mkataba wa kushirikiana na haki za kodi. Sio tu mahali ambako kuna kodi au kazi kwa kampuni iliyopo hapo, lakini pia katika sehemu ambako kampuni huenda ikawa inapata mapato makubwa sana, lakini inalipa kodi ndogo sana.
Kitisho kutoka Russia na China kwa nchi za G7 pia swala hilo litajadiliwa huko Cornwall.
The question as to whether Western countries can find a joint approach vis-a-vis China, and whether President Biden
Swala ni iwapo nchi za magharibi zinaweza kupata mwelekeo wa pamoja dhidi ya China, iwapo Rais Biden anaweza kupata lugha na nia dhati ambayo anahitaji pia kwa malengo yake ya kisiasa ya ndani kutoka kwa washirika wake wa Ulaya, kwa mtizamo wao uwekezaji ambao anaofanya kwenye ushirika wa Ulaya. Hilo kwangu mimi ni swala kubwa.
Viongozi kadhaa wa G7 wataondoka Uingereza na kwenda Brussels kwa mkutano wa NATO unaofanyika Jumatatu. Rais Biden anatarajiwa kukutana na viongozi wa Umoja wa Ulaya siku ya Jumanne. Wachambuzi wanasema mlolongo wa mikutano inayolenga kusisitiza umuhimu wa uungaji mkono wa washirika kabla ya Biden kukutana na mwenzake wa Russia Vladimir Putin huko Geneva wiki ijayo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, na kufikia hapo kwa taarifa hiyo ya Hadija Riami ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Tafadhali tukutane tena wiki ijayo kwenye Washington Bureau. Langu jina Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.